Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Lakini pamoja na ukimya ambao yuko nayo, kuna ambayo pia yameibuliwa kwenye mitandao ya kijamii ambapo anasema kwa sasa Doreen Mrema hana mahusiano tena na Dr. Agustino Lyatonga Mrema. Ndio maana pia amekaa kimya hata kwenye mitandao ya kijamii au popote pale hasikiki, na sababu inasema inadaiwa kwamba ni kutokana na Mrema kushindwa kumhudumia Doreen. Sasa tumempata leo tuweze kuzungumza naye kwa sababu sasa hivi ni zaidi ya miezi 4 imepita tangu afunge ndoa.
Ase, yani nimeheshimu mitandao. Sielewi yani imetokea wapi, sielewi chanzo ni nini. Hatuna sababu, hatujawahi kugombana, hatujawahi, yani hajawahi kunisukuma hata kunigusa hata ukucha maskini. Na ni hizi siku 5 ambazo nimetoka Dar, nimekuja nilizika Jumamosi, na bahati mbaya tena nimepata msiba mwingine, mtoto wa mjomba wangu amefariki. Kwa hiyo inabidi tena nizike, ndio maana ilikuwa niondoke juzi, lakini inalazimika kukaa mpaka Ijumaa kwa ajili ya kuzika. Lakini sisi hatuna tofauti yoyote, hatuna ugomvi, hatuna nini. Nimeshangaa tu kuona mitandaoni ya hizo, nimeona ni ndio athari za kujulikana, sijui na sijui sababu, sijui chanzo. Sisi tunaongea mara kwa mara, tunaongea sana. Asubuhi akanipigia simu, ile amenipigia kuniamsha, vipi umeamka? Nikamwambia eh. Akaniambia mbona leo umelala sana? Nikamwambia jana nilichoka na nini, maana jana tulikuwa tunaongea naye mpaka saa 8 usiku. Nikamwambia jana si tuliongea sana usiku, nikawa nimechoka, ndio maana leo nimelala mpaka nimeenda mazoezi saa 2 ndio nikapandisha kwa msibani. Kwa hiyo akaniambia mbona umelala? Nikamwambia nilikuwa nimechoka. Then okay, haya mimi naenda kwenye breakfast, ngoja. Akaniambia ngoja niende sebuleni kwenye breakfast. Then baada ya muda tena akanipigia simu, vipi, kulikuwa kuna issue ambayo tumeongea, kwa hiyo nilikuwa ni confirm kwake kama nimemaliza hicho kitu. Akaniambia vipi, nikamwambia safi. Hakuniuliza kwa sababu hata saa hiyo alikuwa hajapata. Basi baadaye kuna mtu akanipigia, kaka mdogo wake, vipi shemeji, safi, msiba vipi? Nikamwambia tumemaliza, lakini tunangoja kuzika hii, ndio maana kidogo nimechelewa. Akasema mbona nasikia mtandaoni sijui umeenda leo, umeenda wapi? Nikamwambia sijaenda mahali, nimeamka nimeenda mazoezi, nikaenda kule msibani. Of course kwa tunaenda mortuary kwenda kuhakikisha malipo ya mwili na nini, then tukarudi. Sasa akaniambia okay, mimi kuna habari nimeona shemeji, nimekutumia. Akanitumia. Of course nikaingia, nilikuwa sijaingia, of course sikuwa kwenye data kuanzia asubuhi. Nikawasha data nikaingia. Nilivyoona imeandikwa sijui mke wa Mrema adai talaka, something like hivyo. Nikashtuka. Nikaona wanataka kumuua babu wa watu na pressure, nikampigia. Vipi mzee? Akasema safi. Nikamwambia umeona mitandaoni? Akasema sijaona, nimesikia na kuna kitu nimeambiwa lakini sijafungua. Nikamwambia wale wa mitandaoni wameanza, maana mimi umaarufu wa hivi mimi siutaki. Kuna kitu wameweka huko, angalia. Nadhani katafuta mtu akamsikilizisha. Basi tukawa tunashangaa, yani tunashangaa wote hivyo.
Pole sana.
Mimi kwanza nampenda sana yule baba. Yaani Mrema nampenda to the maximum point. Sasa sielewi, yani sijui. Mimi hakuna kitu kitaniachanisha na Mrema. Yaani kwanza sijawahi kuishi maisha ya amani kama nilioishi na yule baba. Kipindi chote siona nimependeza eh? Nimependeza. Alafu umeshamuona na yeye, niliwaambia watu watakuwa kijana. Nimemposti kwenye page yangu ya Doreen Forest Garden eh. Utamuona pale nimemposti hizi picha zetu za juzi kabla sijaondoka Dar es Salaam. Kwa hiyo hakuna, nothing is going on, lakini nashangaa, yani nashangaa sana. Na kuhusu kufurahia, mimi na enjoy kila kitu. Yani kila kitu kiko level. Napata kila kitu ninachohitaji kama mwanamke. Hakuna kitu nimepungukiwa. Shughuli ya ndoa waniulize mimi. Mimi ndo najua. Na waniulize kwa nini nimetulia sasa. Umenielewa eh? Yaani waniulize kwa nini nimetulia. Hamna mwanamke anatulia bila kuwa na mwanaume wake ambaye ameridhika naye na mwanaume ambaye anamuwezea. Yule baba mimi kwa kweli ndio maana nilisema watu wengine wanamuona yeye ni mzee. Mimi kwangu ni kijana, ni more than kijana, kwa sababu unajua sisi ni watoto wa kike.
Mi kwangu ni zaidi ya kijana. Na kuhusu hilo, yani watu waondoe shaka, kwa sababu nadhani ndio kitu ambacho na enjoy kuliko vitu vingine. I want, yani siwezi kumwacha yule baba na hawezi kuniacha kwa sababu tumematch. Mimi na ananisatisfy kwa kila kitu, ananihandle vizuri kila kitu yani. Kuna vitu vingine siwezi kuvisema. Mimi ni mtu mzima, wewe ni mtu mzima. Ananisatisfy, Mrema ananisatisfy to the maximum point. Yani ndo maana nimependeza, nimetulia, nimeng'aa. Umeona eh? Kila mtu anasema Dori umeng'aa, ni kweli. Hili nimeona kupitia hili. Yaani unajua kitu kinazushwa ambacho hakipo wala hakijafikiriwa kutokea. Inatia uchungu, na nilikuwa natamani tu kwamba jamani, hata kama ni mambo ya utani au kama kuna watu wanataka wapate followers kupitia labda watu, lakini yule baba wangemwacha. Yule baba, yani mzee wangu kwa umri wake, ningependa wasimuhusishe. Kama wakiona wanaweza kucheza na mimi, basi wacheze na mimi, lakini yule baba wamwache apumzike. Nimefanya kazi kubwa sana kumrudisha vile alivyo, yani umemwona amekuwa, yani amekuwa sasa amerudi kwenye form.
Nasema ulichowajibu.
Nimewajibu.
Wamekwisha niuzi. Wewe umewaambia nini?
Nimewaambia so wasinizulie, wasinisaidie kumnani kukustress mume wangu, unanitosheleza kwa kila kitu. Hicho wanachokitaka kisi tena, Mungu aepushe mbali, kwa sababu mimi sijazoea kwanza mambo ya mtandao, sijazoea mambo ya nini, labda wewe wamezoea kukufatafata kwenye mitandao, lakini mimi nimewaomba sitaki wakuweke midomoni mwao, waniachie. Kazi nimefanya nzuri ya kukurudisha hapo ulipo, fanya umependeza, then sitaki wanisaidie kukustress. Mimi sina mapungufu ya kitu chochote kwako, kwa hiyo sitaki mtu anisaidie kukustress. Of course nimeongea na Millard Ayo, walinifuata kuniuliza, kwa hiyo nimeongea na Millard Ayo.
Kwa hiyo interview iko kwenye mtandao wa Millard Ayo.
Yes, hata sasa hivi niko live, hata sasa hivi iko live unasikika.
Naitwa Happy, naishi Moshi, Uru Mawela. Kiukweli kuna taarifa za ndugu yangu nimesikia. Doreen ni ndugu yangu na licha ya undugu ni rafiki yangu wa karibu ambaye tunashirikishana mambo mengi sana. Juzi tulikuwa kwenye msiba, alitokea Dar, akamwacha mume wake Dar, akaja kwenye msiba, tukashirikiana pamoja, tulizika Jumamosi. Na hivi tumepata msiba mwingine ambao tutazika kesho kutwa, ambapo na yeye atatakiwa kuhudhuria huo msiba na mpaka atakapomaliza then amrejee mume wake Dar es Salaam. Kwa kweli hilo swala alipo na alitakaa litokee. Mahusiano yamepamba moto, yani yuko moto kwenye uhusiano lake, yani anataradadi. Kiukweli wako vizuri na ni watu ambao wanapendana. Niseme tu kwamba kuhusu swala la changamoto na nini na nini, maneno tu ya mitandao, kwa sababu wanaweza wakawa wanajaji kwamba labda ni mzee, labda ndio maana wanaweza wakaachana. Mimi Doreen ni ndugu yangu, na mimi tuseme tumebahatika kuolewa na wazee. Mimi mwenyewe nimeolewa na mzee.
Umri gani?
Mzee wangu ana miaka 67. Lakini ndoa yangu ni nzuri sana, nafurahia ndoa yangu.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.